Zaidi ya wajasiriamali 70 kutoka kikundi cha Business Agents kilichopo Ukonga jijini Dar es Salaam wamepatiwa mafunzo ya usindikaji mboga mboga na ufugaji wa kuku na SIDO mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kujikwamua kiuchumi. Akizungumza katika hafla ya ufugaji wa mafunzo hayo, meneja wa shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO mkoa wa Dar es Salaam Francisca Simon amewataka wajasiriamali nchini kutumia mafunzo yanayotolewa na SIDO ili kuziwezesha bidhaa zao za usindikaji kupata vyeti vya TFDA, TBS na hata leseni za biashara. Mafunzo ya usindikaji wa bidhaa za vyakula yanayotolewa na shirika la viwanda vidogo vidogo hapa nchini SIDO yanaziwezesha bidhaa hizo kuweza kushindana kwenye soko kwa kuwa zinakuwa na sifa zinazohitajika kwa ubora na usalama zaidi.
Niwashukuru nyinyi nyote kwa kukubali kuja kujifunza usindikaji wa vyakula mbalimbali, utaratibu wa Kaizen, ufugaji wa kuku na usindikaji wa asali.
Walimu wetu wametufundisha vizuri kwa uzuri mkubwa sana, tumeweza kuelewa vizuri, tumeweza kujua hata na kupasha. Kwa hivyo hatuna neno lingine la kusema, kwa kweli tunashukuru, tunashukuru sana.
Na mtazamaji, na sasa ni wakati wa kwenda kuangalia viwango vya fedha za kigeni kwa siku ya leo. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2185 na kuuzwa kwa shilingi 2199. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3030 na kuuzwa kwa shilingi 3295. Euro imenunuliwa kwa shilingi 2340 na kuuzwa kwa shilingi 2495. Rand Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 120 na kuuzwa kwa shilingi 173. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 19 na kuuzwa kwa shilingi 23. Viwango vingine mtazamaji ni kama vinavyoonekana kwenye juda letu kupitia luninga yako.